Hizi hapa ni taarifa kutokea Uhondo Online TV. Kama ilivyokuwa kawaida yetu sisi, majukumu ambayo tupo nayo hapa ni kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara ameposti clip ambayo alikuwa anahojiwa na Manara TV. Amezungumza mambo kadha wa kadha. Sasa miongoni mwa mazungumzo yaliyokuwa yakizungumzwa hapo ni kuhusiana na klabu ya Da Young Africans na kuweza kuambatanisha na ujumbe ambao unasema hivi: kiuchumi Yanga katika miaka ya 70 ilikuwa ipo juu ya Ahli na akina Wydad Casablanca. Tayari walikuwa wana uwezo hadi kusafirisha timu yao kupeleka nje Ulaya na South America. Walikuwa na mabasi makubwa ya abiria, nyumba binafsi za kukaa makocha, na tayari wana jengo na uwanja pamoja na hostel pale Jangwani. Ni mgawanyiko uliotokea mwaka 1976 ndio ulioirudisha klabu hii nyuma kiuchumi na kimaendeleo. Sheikh Mangungu, ni kufahamishe tu, Young African ni kitu kingine kabisa. Ndio official football club ya taifa hili kihistoria na kwa kila kitu. Next time ukizungumzia Yanga leta heshima japo kidogo. Aliposti hii kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Hebu tutazame hapa ambavyo alikuwa akizungumza.
Hakuna mtu alikuwa anazungumzia Simba au Sunderland. Club ni moja tu. Ndugu zangu, hii imeanza si ushabiki, utani, si kuona wapinzani, ni miaka 60. Ndio 70s nani huko 6 40s 50s ni Yanga Afrika tu. Yanga ndo klabu ya kwanza nchi hii kutoka Tanganyika kupanda ndege. Waliitwa na Mfalme Haile Selassie siku ya uhuru wa sherehe za jamhuri, sio jamhuri ya maana Ethiopia haikuingia katika ukoloni. Walikuwa na sherehe zao za kitaifa, National Day, ikatumwa ndege maalum kwa heshima 50s hiyo nakwambia, kabla uhuru wa Tanganyika. Umekwenda kina Captain Malik, alikuwa captain wa Yanga, umekwenda kucheza kule mechi Addis Ababa. Anazungumzia Yanga ipi huyu Mangungu? Anazungumzia Yanga kama klabu tu ya mtaani hivi wapiga gombe sugu? Hapana. Hapana, Yanga ina historia kubwa. Timu ya kwanza kuvaa jezi, official jezi ni Yanga. Angalia picha 1937. Yanga amevaa jezi 1937. Simba wana mwaka mmoja tu. Utawahitaji malofa wale. Walikuwa watu wa zamani wanaweza kuchangia ajenda zao, sio kama wanachama wa sasa wakiwaambia tu lipeni kadi tu za ada tu mtihani. Watu walichangia uhuru, wakachangia ujenzi. Ile nyumba pale ya Mafia na Nyamwizi ni pesa za wanachama.
Lakini baada ya hapo akaja na clip nyingine.
Nani asomjua Mo?
Hakuna.
Na hakuna nchi nzima. Nani asomjua Ghalib? GSM. Brand kubwa. Sasa kama mi brand yangu ishafika level tena haihitaji. Lakini akiingia kwenye investment hatoki, shambana. Lakini mnaishia kuishia kupata loan, kupata msaada, GSM, GSM, Moe. Ala, tutakwenda hivyo mpaka lini?
Okay, sawa. Labda unadhani nini kifanyike sasa ili vilabu vyetu vikubwa, nazungumzia Simba na Yanga, viweze kujiendesha vyenyewe pasi na kutegemea
Mifumo tubadilishe. Tuko katika michakato isiyoisha. Narudi pale pale. Michakato yetu haiishi. Hivi tunashindwa vipi na wale wazee wa zamani? Hivi sisi tunaacha legacy gani? Legacy yetu kubwa sasa hivi ni kufika robo finali. Shekhe, Yanga 60s wako robo finali. 71, 73 mpaka shilingi na rushwa kumpeleka mtu semi final. Asante Kotoko na Yanga. Miaka hiyo wao wanakwenda robo finali. Hakuna kipya. Simba 74 wanacheza semi final kwa bingwa Afrika. Wameacha majengo. Sisi tunaacha nini? Tunaacha porojo papa papa papa, polimirai. Polimirai. Polimirai Wagiriki wanasema. Maneno tu, lakini ile seriousness leadership ya kubadilisha mifumo hii tunaikwepa kwa nini? Pale Simba kuna watu wana akili sana. Young Africans na viongozi wana akili sana. Badilisheni mifumo hii. Leo tunamsajili huyu, kesho ndo siasa zobaki.
Ndio siasa wako wachambuzi wanakaa na sifu Simba msajili huyu Mutale, Yanga Simba mleta nani? Ndio tunatakiwa tubaki huko siku zote. Nani asomjua Mo?
Hakuna.
Na hakuna nchi nzima. Nani asomjua Ghalib? GSM.
Hayo.
Brand kubwa. Sasa kama ni brand yangu ishafika level tena haihitaji. Lakini akiingia kwenye investment hatoki, shambana. Lakini mnaishia kuishia kupata loan, kupata msaada, GSM, GSM, Mo, Mo. Ala, tutakwenda hivyo mpaka lini?
Okay, sawa.
Ambapo aliambatanisha na ujumbe ambao unasema hivi: sikumwona Ghalibu akiamua kuacha kuzihudumia na kuzifadhili klabu zetu kubwa za Yanga na Simba, tutegemee kurudi kule kule kwenye njaa zetu. Tutaletewa madai hadi ya chapati na makabuli pendwa ya kubwa kuliko. Lazima tukamilishe hii michakato yetu isiyoisha hivi sasa. Huu sio wakati tena wa kuzungumzia hadithi hizo hizo kila siku. Mataikuni hao wanahitajika kuwekeza nao ili tuje kukamilisha ndoto zetu, la sivyo siku wakiwa hawapo tutegemee kuvuna mabua. Bila hawa hizi tambo za haya mafanikio tulionayo hivi sasa Afrika isingewezekana. Basi tuatie nguvu kwa kukamilisha uwekezaji fasta ili wasije kuchomoka siku moja. Hii ameandika Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ameambatanisha na clip ya video ambayo akiwa akizungumzia mambo haya. Na clip hiyo ni kutoka kwa Manara TV. Hii ni Uhondo TV, usisahau kusubscribe.